Mchungaji, karibu sana.
Naam, asante sana.
Uko salama?
Si jambo.
Thank you so much.
Amen.
Leo niko na mchungaji, kuna kitu ambacho nataka mchungaji Boniface Makanda aweze kutuelezea. Kuna mambo mengi ambayo yana trend.
Naam.
Mambo mengi ambayo yana trend na unapoangalia mambo ambayo yanafanyika katika ndoa siku za leo, unauliza, hey, unashika mdomo unauliza what? Hii inafanyika kwenye ndoa? Unajua zile ndoa za wazazi wetu vile ambavyo walikuwa wameheshimiana, hungepata uchafu uchafu kwenye ndoa.
Yes.
Lakini it's like nowadays ni dhamira ya mtu.
Dhamira, naam.
Dhamira imekufa kabisa. You are never guilty. Yani hata kwenye ndoa kama wewe ni mke, kama wewe ni mume, unaweza ukafanya kikitu and hauogopi, you do not care. Ndoa ni kama haziheshimiwi tena. Yani tuko tu, unajua ni kitu gani kinafanyika kwenye ndoa?
Kwa kweli vile umesema ni mambo mengi ambayo yanafanyika saa hizi na sio Kenya peke yake, dunia nzima inafanyika. Na ningependa kusema kulingana na muda ambao nimefanyia Mungu kazi na pia kucounsel watu, kuna vitu kadhaa ambavyo nimeobserve. Kitu cha kwanza ni watu kuzoeana, mazoea, kuzoeana kwenye ndoa.
Kuzoeana kwenye ndoa.
Jambo la pili ni hiki kitu kinaitwa kujua, wanasema kwamba yafaa ujue haki yako, yani your rights. Hii kitu ambayo inaitwa rights imekuja kuharibu mambo pia, because hakuna siku ambapo utaniambia ya kwamba sasa wewe na mume wako you are equal, hakuna yule ambaye ako juu ya mwingine. Kulingana na Biblia, mume ndio kichwa, mwanamke anasubmit chini ya mke. Lakini sasa kuna hii hali ya ni kama tunatoshana.
Ndio.
Jambo la tatu, huku nje kuna walimu.
Yes.
Walimu wametokezea ambao hawajaenda shule ambazo zinajulikana, na hawa walimu wengi shahada zao ni chakula. Ukimpatia tu chakula, wana advice mbaya ambazo haziwezi kusaidia mtu yoyote. Kitu kingine ambapo pia singependa tulaumu upande mmoja, tulaumu wa mama wamefanya vituko, wazee pia. Wacha nikwambie dada yangu, nature ya mwanadamu vile Mungu amemuumba, alimuumba na vitu vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Kitu cha kwanza amemuumba na kitu kinaitwa worship. Kila mwanadamu, hata kabla wazungu hawajatuletea, hawajatuintroduce Mungu kwetu, tulikuwa tunaabudu kitu fulani. Kitu cha pili, kuna kitu kinaitwa emptiness. Hiyo emptiness ndio unapata kila mtu anasikia kama kuna kitu ambacho nataka, kuna kitu nataka.
Ndio. Ndio.
Kitu cha tatu, kitu kinaitwa upendo. Watu wengi wanadhania baada ya kuoana sasa ni hivyo, ni hivyo sasa.
Ni hivyo sasa.
Wacha nikwambie dada yangu, kama kuna kitu familia zimesahau leo ni kudate.
Tumemaliza.
Nataka nikwambie hivi, if the day you stop dating the same person you're married to, you start dating somebody else.
Oh. Why?
The day you stop dating the person you're married to, you will start dating someone else. Sasa the tricky part ambayo shetani amefanya ni hii. Huyo mwingine ambao una date wa nje, you don't struggle. Very easy. Wanaingia box, wanataka chenye unataka. So the best thing for you to do after marriage, start dating the same person you're married to every day so that your love is new every morning.
Yes. I tell you. Kwisha hapo. Asante sana. Ai,